Nilikuwa niko Mwanza, niko Musoma, na nilivyokuwa nikihitaji kufanya ndo kama hivyo, nasafiri naenda Arusha, natoka naenda nakuja Dar es Salaam, nafanya mitikasi yangu afu then narudi. Na hiyo nimechapa sana mpaka mwaka juzi ndo nimekuwa rasmi kukaa Dar es Salaam.
Bwana.
Yeah.
Ugumu ulikuwaje hapo mzee wangu? Sababu ukipiga hiyo ruti kwamba Mwanza leo inabidi tukashoot Chuga na ndo kuna location kali au studio kali pia, lazima niweze kuibuka mjini hapa nikapiga dundo kali.
Yeah.
Ugumu ulikuwaje hapo?
Naweza nikasema hamna kitu kirahisi. Hamna kitu kirahisi, lakini pia unajua unapokuwa unafanya kitu unakipenda basi unakuwa una spirit nacho. Yaani unajua mimi muziki sifanyi kwa sababu watu fulani waone nafanya. Mimi nafanya kitu kwa sababu nakipenda. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda lazima utakubaliana na kila changamoto, kwa sababu wewe unajua lengo langu mimi ni kwenda wapi, nahitaji nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto ambazo nimekutana nazo za kunikatisha tamaa, changamoto tofauti tofauti, hata kuanzia kwa wazazi wangu, umeona bana, kwa watu ambao wapo kwenye game na nini, kukatishwa tamaa kupo. Lakini unaangalia mimi future yangu ni nini na nahitaji nini. Kwa hiyo sikuja kwenye muziki ili niwaonyeshe watu kwamba na mimi ni msanii, ila ni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Na future yangu mimi ilikuwa ni tofauti kabisa, kwamba sikuwa najua hata kama nitakuja kuwa msanii, nilikuwa najua vitu vingine, nitakuja kufanya vitu vingine, lakini imetokea kwamba nimependa muziki. Yaani najikuta tuna rap, napenda game na nini, watu wananichukua wananipeleka studio na rekodi, umeona? Naona watu wanakubali ninachokifanya. Kwa hiyo nikaona kumbe mimi mnoma kabisa. Hata kufanyaji wa show zangu mimi watu wanaweza wakasema labda watu wameanza mimi kuniona kwenye stage hapo juzi juzi hapo, naona labda napiga show kali nini, lakini mimi niko dogo kabisa, napandishwa stage naambiwa imba, unaweza. Na kweli nikichapa mistari yangu mitano sita watu wanaamka. Kwa hiyo kiukweli niseme Mwenyezi Mungu kaanza kuning'arisha muda.
Muda mrefu.
Yeah.
Lakini hiyo.
Spotlight.